Tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Rweyemamu bosi mpya Simba, kikosi kupaa Misri leo. Na habari nyingine katika gazeti inasema Taifa kupigwa kufuli, Azam Complex Sabasaba navyo mbioni. So ndio habari kubwa ambazo zinapamba gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho ambako kuna habari za michezo na burudani. Na habari nyingine katika gazeti inasema msako maalum wa Emiliano Sala, habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima Jumanne tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana gazeti Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kwa hili Kagere ampinga Wawa. Ni lipi hilo? Basi ndio gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Idi Kipingu Pazi watoa neno AFCON. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, gazeti jingine ni gazeti Majira. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yawafuata Al Ahly kwa hasira, Aussems awafunda wachezaji wake. Na habari nyingine katika gazeti inasema Harden aongoza Rockets ikifunga Magic. Na habari nyingine nasema Uwoya afunguka kumwagana na Dogo Janja, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine katika gazeti nasema mahakama yataka upelelezi ukamilishwe kesi ya Wema, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakolanya aendelea kuwagawa Yanga. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho ikiwa imepambwa na habari hizo kubwa. Basi tukiachana gazeti la Majira, gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema serikali yamlilia Mama Abdul. Na habari nyingine katika gazeti inasema Rweyemamu meneja mpya wa Simba Sports Club, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti inasema mkurugenzi halmashauri Temeke kufunga uwanja wa Taifa. Habari nyingine katika gazeti inasema Zahera asema ni kufanya Yanga iwe ya kimataifa. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. DC Jokate ampongeza Haji Manara. Amempongeza kwa lipi? Basi nunua gazeti lako la Jamvi la Habari uweze kujua kwa undani zaidi. Tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, gazeti jingine ni gazeti Jamhuri lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kichwa cha mwenda wazimu. Nani kichwa cha mwenda wazimu? Ni timu za Tanzania katika michuano ile ya SportPesa ambapo zimeshindwa kufanya vizuri katika michuano hiyo na kuacha Wakenya wakiendelea kutamba kama kawaida. Na habari nyingine katika gazeti nasema pumzika kwa amani Oliver Mtukudzi. Habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamhuri. Gazeti nyingine, gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema KMC kuzipiku Simba Yanga kimataifa. Na habari nyingine inasema Mtibwa kuwanadi nyota wake kimataifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba wakwea pipa kuwakabili Waarabu. Hii gazeti la Jiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabishi Mbao FC wawatia gundu Gor Mahia. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania, sauti mpya kwa Tanzania mpya, leo Jumanne tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana gazeti la Jiji, gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba akili kwa Ahli, Diamond kumwajiri Tanasha. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kocha Juma mambo yamnyokea Kigali. Na habari nyingine katika gazeti nasema timu za Kenya zadhihirisha ubabe kwa timu zile za Tanzania, ambapo katika michuano ya SportPesa zionyesha ubabe kwa kuweza kuzichapa timu za Tanzania. Minziro atupua virago Arusha United. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Tukiachana gazeti la Habari Leo, gazeti jingine gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lingine linapambwa na habari kubwa nasema Simba 20 waifuata Al Ahly kwa hasira, meneja atangulia kikosi na viongozi kufuatia leo, mechi kupigwa saa 4 usiku huku.
Basi kuweza kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga biashara za tunishiana misuli. Na habari nyingine nasema Neymar vigumu kuivaa Man United. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kakolanya atua Simba, agoma kurejea Yanga kisa Zahera, atoa sababu nzito, ni baada ya kuingiziwa mishahara ya miezi 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Simba waapa watamba kuwakata ngebe wanaowabeza kwa kukinukisha Misri. Wakali 20 wapanda ndege kuwafuata Al Ahly. Na habari nyingine katika gazeti nasema mashushushu Simba wamaliza kazi Misri. Na habari nyingine katika gazeti nasema leo tena moto wa EPL kuwaka, Man U, Arsenal, City zote uwanjani. Na habari nyingine nasema ajibu aonyeshe jeuri ya fedha Simba. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa nasema leo tena moto wa EPL kuwaka, Man U, Arsenal, City uwanjani. Na habari nyingine katika gazeti nasema mkongwe Chelsea amkana Higuain, na Dige asema hatuwezi kushinda ubingwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Pochettino asema mnatudharau sababu hatuna kikombe. Mnatudharau sababu hatuna kombe. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Bingwa. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Kagere Okwi watibua Simba Sports Club, bosi Mnoko aletwa kikosini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo Salah, Aubameyang na Pogba ni kufa na kupona EPL. Na habari nyingine katika gazeti nasema ajibu Feitoto shughuli pevu. Chambua afunguka alivyopata ukichaa. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwa Makambo Manula moto utawaka huko. Habari kamili katika basi kuweza kumaliza kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumanne tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Premier League leo Jumanne, Manchester United versus Burnley saa 5 kamili usiku huko Uingereza. Kisha gazeti hilo, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema pressure, Shearer adai City ina faida kuliko Liverpool. Na tetesi za mastaa Madrid katika ukurasa wa 11, Eriksen chaguo la kwanza Man United. Gazeti la Mwanaspoti ndio likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019. Basi kabla tujafunga tutazame katuni leo ipo moja tu ya yule rafiki yetu aitwa Mwagito. Mwagito bwana yuko hapa na jamaa yake huko uwanjani. Huyu jamaa anamuuliza Mwagito, Mwagito anamuuliza kipa, anamuuliza eti kipa, unaweza kuniambia siri kwamba wewe ni mbovu upande gani? Kipa mwenyewe yuko amesimama golini anamjibu anamwambia mimi ni mbovu sana ukipiga hapa nilipo taratibu. Basi Mwagito ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 29 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kupata kwa wakati. Asante.